Daniel Mgogo umeahidi kwamba kama nitakata tena kipande cha klipu yako, vijana wako wataingia mzigoni na tusilaumiane. Pana jambo la kujadili hapo, pana tusilaumiane. Daniel Mgogo umeahidi kwamba kama nitakata tena kipande cha klipu yako, vijana wako wataingia mzigoni na tusilaumiane. Pana jambo la kujadili hapo, pana tusilaumiane, pana vijana wako, pana kukata kakipande ka clip. Lakini jambo lingine pia umesema kusema mapungufu makosa yako ni kutaka vita na wewe. Pale nimeongezea comment kitu, nimesema kuna siku nimsikilia Lusekelo aliwahi kutumia hii lugha, akaulizwa kuhusiana na Daniel Mgogo ikoje, akasema yule comedy. Sijui kama nayo ulimwandikia hivyo kwamba anatafuta vita na wewe. Tuna swali la kujiuliza hapo, vita gani? Vijana wako vita gani? Vijana wako wataingia mzigoni, watafanya nini ambacho tusilaumiane? Clip zako zisikatwe. Na ikumbuke clip hii mimi sijachukua moja kwa moja kwenye channel yako hii ambayo tuliweka hapa kama mfano, wala sikuwa na challenge hicho ulichohubiri kwenye ndoa, ingawa kwa sehemu ni kitu cha ovyo, na kama ulikuwa unahubiri kwenye ndoa mungemaliza nayo kule kule, kwa kuwa umeleta huku public ujue na wahusu watu wote. Mimi nilikuwa naweka mfano tu wa kucheka cheka kwa sehemu kubwa ya mahubiri yako, nisingeweka hata hicho kilikuwepo na kingine hicho ulichoona kina play mwanzo mwisho. Kuna mara watu wamecheka cheka, umeongea vitu ambavyo siku nyingine nitakuja kuviweka sawa. Nianze na hili kidogo la kukata clip zako. Nataka nikwambie brother, Biblia hii tunayohubiri tunakata ni clip za watu, tunakata ni speech za watu. Kuna watu walioandika Biblia hii, kuna watu waliyahubiri kuyatenda haya tunayoyakata. Hii Biblia ikifika mahala hata aliyeandika hii Biblia ama waliokuwa nasema waliofanya makosa au mema kwenye hii Biblia waanze kutuchukulia hatua tunaponukuu. Brother, dunia haitakalika, msifike mahala yani clip yako ionekane zipo kwa ajili ya watakao kusifia tu. Brother, mtandaoni humu hakuna aliyenusurika, hakuna aliyenusurika. Wote klipu zetu wanakata na wanafafanua kingine tofauti hata na maana tuliyokuwa nayo. Brother, hatuamuru vijana waingie mzigoni ili tusilaumiane. Sasa naenda kujadili vijana ambao wataingia mzigoni, alafu neno tusilaumiane. Nitachambua kidogo nifananishe na baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kwenye maisha yangu. Kabla hapo nikusomee katika Ebrania sura ya 3 mstari wa 13, anasema lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Asifanywe udanganyifu kwa dhambi, lakini muonyane kila siku, kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Brother, kuonyana, kupangana ni neno la Mungu. Tuonyane akina nani? Tuonyane sisi kwa sisi. Kama wewe ni mhubiri wa kweli, ni mhubiri, tuonyane, tupangane, sio tusifiane tu kaka mkubwa. Anyway, natoka hapo naenda kwenye vijana wangu wataingia mzigoni, tusilaumiane. Kuna namna mbili tu ambazo mimi na experience mhubiri au mtawala akiamuru vijana wake au vijana wake wakajifikiria kumlinda mtawala huyo au mhubiri huyo, na experience mbili tu, kama ipo nyingine nayo nita experience ambazo ndizo hutumia. Moja ni wasiojulikana, moja ni wasiojulikana ambao utafuta njia ya kumpoteza mtu huyu kwa uhai wake ama kumtoa katika maeneo yenye usalama, maeneo ya uraiani na kumpeleka sehemu yenye mateso ya kipindi chote. Ama ni hizi harakati ambazo mnaenda kufunga, kupangana na watu wa YouTube ili wa attack, wafunge akaunti ya mtu huyu. Hizo experience nimezipitia, nimeona vijana wa wahubiri wakiwa kwenye harakati kubwa za Mbarikiwa apotee kwa namna ambayo hawawezi wakakataa. Nimemtaja mhubiri fulani, mwalimu fulani, mwalimu mkuu wa sekondari za kidini, kwamba kulikuwa na vijana wake. Mmoja waliwahi kabisa, ni vijana wake, si aliwatuma, sijui ndivyo alivyopandikiza roho katika uhubiri wake, kwa sababu roho ndio itiayo uzima. Kimsingi mhubiri si uzuri wa maneno anayosema, mhubiri ni reaction, hali za matokeo, hali za unaowahubiri ndio tafsiri ya roho yako ilivyo. Kwa vijana wake wakati fulani waliwahi kuniattack, waliwahi kuniattack, akaunti yangu YouTube ikawa katika mazingira magumu. Ikumbuke ishawaifuta ya kwanza ikiwa na subscribers zaidi ya 70,000, zaidi ya 70,000. Kwa tukaanza nyingine, ilifutwa kwa ajili ya haya haya tu. Kwa tukaanza nyingine nayo hii vijana wakaikabili, ikawa kwenye ateti, nilipigia kelele sana, baadaye nikaona wametoa ile message yao, ile recommended yao ambayo wa recommend kule YouTube, wakaitoa. Lakini wakati fulani walikutana na walimu wengine na mahali fulani, kikosi kazi kiko mahali fulani kinashinikiza hapa alipoingia Mbarikiwa apotelee hapa, na kwamba amegusa masilahi ya mkurugenzi wa walimu wa kiitwacho Injili. Na ni kweli cha moto nilikiona, cha moto nilikiona, kaka mkubwa, nilikiona, ninakiona, na sijui Mungu atafanya nini kama kuna siku nitakuja kupumua na kuvuta pumzi ya baridi. Kwa hiyo hapo moja kwa moja nimejibu yote mawili, ni kwamba kuna clip aidha mnafanya fanya ya kufanya huko YouTube, inawezekana mnaharibu account ya mtu au vijana, sijui ni vijana wenye nguvu kiasi gani. Lakini mbili, inawezekana ni hawa wasiojulikana. Nadhani nitafafanua vizuri. Vijana wako wakiingia kazini, vijana wako wakinifanyia kazi, tusilaumiane. Watafanya kazi gani? Lakini kwa kosa gani Mgogo? Kwa kosa gani? Nataka niwaambie, haya mnayoyafanya hayahitaji kusifiwa tu, haya yanahitaji challenge pia. Wote humu kwenye mitandao na kata klipu zetu tunatukanwa, tunatukanwa, lakini kuna mahala tunatokea tunafafanua kwamba wewe unayenitukana hapa, mimi nia ilikuwa ni 1 2 3, lengo ni 1 2 3. Akielewa naelewa, akiendelea kutukana naendelea kutukana. Umesema napata, nimekusema wewe ili nipate viewers nilipwe. Hebu angalia hiyo clip niliyotoa ina viewers wangapi?
Wewe ni content creator, ikisha kuwa na viewers yao inalipwa shilingi ngapi ambazo tugawane? Of course nitumie namba ya M-Pesa, nitumie namba yako ya simu, Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money. Sasa tugawani katika hicho kitakachopatikana kwenye hiyo clip. Nitumie hiyo namba, nitumie hiyo namba, nitakutumia chote. Hebu pitia akaunti yangu, mimi natengeneza content za kulipwa. Mimi klipu zangu zinaangaliwa na waliojaliwa tu, ambao hata kama ananichukia, Mungu ana kusudi fulani mbele yake. Kwa viewers wanao view kwenye akaunti yangu kwa sasa, pitia zote, utalipwa shingapi? Unalipwa shingapi? Nikupe kazi, fuatilia hiyo clip yako. Najua pengine hapa ndo nimeipa promo, inaweza ikaenda kidogo kama wataangalia sana ka kipande. Ikiwa nalipwa ni shilingi ngapi? Kaka, kuna watu, sisi ni sadaka ya Mungu, sisi ni sadaka ya Mungu kaka. Mwisho nimalizie kwenye ukweli. Wewe ni msema ukweli, mimi sijapinga kwamba wewe hausemi ukweli. Mimi nimepinga ukweli wako unafanya nini? Mbili, sijapinga kabisa kucheka. Acha mfano ulioweka mmoja tu, watoto wangu wanashinda wanacheka. Sijapinga kucheka kabisa, kucheka. Nimepinga wanapocheka kinafanyika nini, nini kinafuata baadaye. Nimekwambia ukweli ni ule ambao watu hata wakicheka wanaingia kwenye kujuta na machozi, kugeuka na kufanya U-turn, wasifanye ubaya waliokuwa wanafanya, ama wanachoma mioyo, wanainua mawe, wanakupiga. Mimi nimesema mainjili mnayoyahubiri ambayo yamewaacha, mnasafiri, mnaalikwa huku na kule, mainjili ambayo hayabadili tabia za mnaowahubiri. Nikasema huo ni ukweli, ndio, lakini ukweli ambao kwa mujibu wa Biblia ulitajwa ni uchawi. Huyu mtu anawasema akina Paulo na Sila kwamba hawa ni watu wa Mungu wawahubirio nyinyi habari za wokovu. Akawa anahubiri hivyo siku nyingi. Paulo akasikitika, akasema hapana, sisi hatuhubiri habari za wokovu za kutangazwa, na huu ni ukweli, lakini huu ni ukweli wenye hila, ni ukweli ambao hautakiwi ukweli uwe hivyo. Ukweli unatakiwa uitishe dhambi, umtishe mwenye dhambi, umfanye ajutie, alie machozi kwa kujutia makosa yake, ama achukie kwa sababu anaona makosa yake ndo njia ya kunufaika, aokote mawe, kukamata, kufunga gerezani, akuue na kitu kadha na vitu kadha wa kadha. Sawa bwana, nikwambie kwanza ijulikane, mi mwenyewe huwa najijua kwamba imeshashindikana dunia hii, hawezi kujua nina nia njema, sababu niko hivi, nimepata madhara nikiwa hivi, nitaendelea kupata madhara hivi. Nachojua hiki nachokifanya ilikuwa ndo kitu pekee ninatakiwa kuishi kwacho duniani, kwa mpaka mwisho sitaacha. Kwa hiyo hao vijana nikwambie, pa kukulaumu nitakulaumu, na nisipokulaumu mimi atakulaumu Mungu. Waambie tu waingie mzigoni. At any time utaona pia natumia tena clip yako kufafanua, kwa sababu hivi vitu vimewekwa mitandaoni vyote, hata YouTube wana policy aina hiyo, vimewekwa humu ili vitumike zaidi ya eneo moja. Otherwise hayo mengine ambayo mnakuwa nayo ya copyright ya Vitumike kwa kusifiwa tu, hayo fanyeni, fanyeni hilo mnaweza kufanya. Jambo kubwa nataka ujue, nafahamu Yesu aliteswa, aliuawa na mitume na wachungaji na manabii wengi waliuawa na kuteswa kwa shinikizo na msukumo wa watu wa dini. Yaliyonikuta yamenikuta kwa shinikizo na msukumo wa watu wa dini na kushiriki kwa namna moja nyingine. Sina njia ya kuishi, kaka mkubwa, umeniita marafiare, sina njia ya kuishi. Asante kwa hilo ambalo utalifanya, asante, ila nitaendelea kuweka sawa, kwa sababu pia na mimi nawekwa sawa, iwe na wewe au na mtu mwingine. Lakini pia maisha yetu ni nuru, maisha yetu ni maisha ya watu kujifunza, iwe kwa matokeo hasi au matokeo chanya. Sio nisemeje? Natosha kaka mkubwa. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha. Danieli Mgogo umeahidi kwamba kama nitakata tena kipande cha kripu yako, vijana wako wataingia mzigoni na tusilaumiane. Pana jambo la kujadili hapo, pana tusilaumiane. Danieli Mgogo umeahidi kwamba kama nitakata tena kipande cha kripu yako, vijana wako wataingia mzigoni na tusilaumiane. Pana jambo la kujadili hapo, pana tusilaumiane.
Yeah. Nimefanya kazi yako tena na hatari nyingi, nifanye mapenzi yako kwenye maadui wengi, timize kusudi lako ni kwa mateso mengi, uniketishe enzini, niweke utukufuni. Mengi niliyoyafanya kwako unikaribishe, kundi nimelikusanya kwa shida nilisafishe, mali nilizitapanya watu niwabadilishe, uniketishe enzini, iweke utukufuni. Usisahau tabu yetu Bwana, wewe ni Mungu usiyesahau tabu ya mtu. Na nimeishi kipweke, sijakuwa na rafiki duniani, mimi pekee ni wakwepe wanafiki, kivyangu niteseke, wasema sishauriki, uniketishe Uniweke utukufuni, dhiki yangu ikumbuke, ewe langu tumaini. Kazi zangu ziandike na mbinguni kitabuni, na kwako kanialike Bwana, nilikuamini Yesu, uniketishe enzini, uniweke utukufuni. Nitaimba, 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 umekuwa mwema kwangu, maana wewe ni Baba. Nitazungumzia pendo lako, bado nitasema hakuna kitakachofanya uchuje kwangu. Baba, Baba, uniketishe, uniketishe, Baba. Nitaimba, nitaimba fadhili zako, umekuwa hata kama tunalia sana, hata kama tumeumia sana, bado tutasema upendo wako wewe umekuwa Baba. Haijalishi tuko kwenye mazingira gani, tutasifu jina. Mama, umefanyika uniweke, uniweke enzini kwako. Baba, hata kama tunapitia shida nyingi Baba, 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 ni wewe uliyetushika Baba, umetushika katika mkono wako kwenye kipindi hiki Bwana, hakuna awezaye kutushika Baba. Nani awezaye kutufariji Baba? Umekuwa rafiki, wewe umekuwa rafiki mwema. Nitasifu jina lako Mfalme, umefanyika na kuomba sana sasa, uniketishe, uniweke Bwana, niweke Baba. Tutakuimbia hata wakati wa shida, tutakuimbia wakati wote, ikiwa tunalia Mfalme, ikiwa tunalia sana, ikiwa tutacheka sana, bado tutasema upendo wako ni mkuu sana. Hata kama tutakalishwa mahali, hata kama tutakalishwa mahali pa maumivu sana, hata kama tumekaa kwenye michongoma, bado tutasifu jina lako. E Bwana, wewe uniketishe Baba, niketishe Baba, niketishe Baba, niketishe Baba. Miguu yetu haioni pa kukanyaga Bwana we, kwa sababu ya mambo yanayoendelea bado, lakini tutaimba, tutaimba Baba, tutasema wewe ni rafiki yetu we, katikati ya changamoto, katikati ya shida nyingi Bwana oh. Baba wewe bado ni rafiki, tutakupenda nyakati zote oh. Nitasifu jina lako, jina lako Bwana we, umefanyika wewe. Haleluya Mfalme oh. Uniketishe Bwana, uniketishe Bwana, uniketishe Bwana. Japo tunakanyaga michongoma, tunapitia kwenye shida nyingi, Jina lako bado nitasema kwa sauti kuu.